Mahojiano rasmi, nyie ni ndugu zangu, na mimi nikasema safari ambayo tumesafiri kwenda Tunisia ni mbali. Wachezaji wamefanya jukumu lao, wamepambania timu, timu imepata matokeo, na nikasema nirudi Tanzania, nisirudi tupu.
Tushie chini maiki kidogo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, marafiki zangu, mmekuwa mkiandika vizuri timu yetu, mmekuwa mkitupa ushirikiano wakati wote. Nikasema kabla hatujafanya mazungumzo yoyote, ni wakabidhi zawadi ambayo nimekuja nayo kwenu.
Asante sana.
Kwa hiyo kwanza toa hizi mic kwanza ndugu yangu.
Toeni maiki zionekane kidogo.
Ndugu zangu waandishi, nimewaletea tende.
Tende Tende hizo.
Hizi ni tende kutoka Tunisia. Sio tende za mchongo, ni tende kutoka wapi?
Tunisia.
Kwa ajili ya ndugu zangu waandishi wa habari.
Hilo limeisha hilo.
Sasa tulieni bwana vijana, msiwe na haraka.
Bana, shukrani sana.
Msiwe na haraka. Msiwe na haraka kabisa.
Nitakuja kumpiga mtu kichwani hapa. Hapo tuonyeshane vitambulisho.
Kitenge TV.
Kitenge. Zuberi.
Kitenge TV. Zuberi. Zuberi kwa Mchukulie.
Alwa jamani, alwa jamani.
Mshikie.
Nani? Bona TV.
Bona TV, Bona TV.
Chukua tende yako na wewe. Nani? Maximum TV.
Maximum, Maximum.
Kuwa. BM TV.
BM.
Tende yako.
Na Mpenja hapo.
Mpenja kwa Mpenja TV.
Mpenja TV, Mpenja.
Mpenja TV hayupo.
Zawadi jamani.
Ili inshallah tutakuwa tuko Mwanza tukicheza na Kagera Sugar. Kabla ya mchezo wa Kagera Jumapili tutakuwa na party pale Mwanza. Taratibu, kabla ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar siku ya Jumapili tutakuwa na party ya wananchi mihogo party. Tutaifanya pale Mwanza. Inaitwaje?
Miogo pati.
Wananchi miogo party. Tutakula miogo pale na mashabiki wetu. Lengo la miogo hii ni kuhakikisha tunawapa nguvu mashabiki wetu waje kwa wingi CCM Kirumba kuishangilia Young Africans. Mihogo ambayo tunataka mashabiki wetu wale wakiwa na nguvu ya kuja kuishangilia timu na sio kuja kuizomea au kuibeza. Kwa hiyo Jumapili tutafanya pia party nyingine pale Mwanza. Party hii itaitwa Wananchi Mihogo Party. Tutaifanya pale Mwanza uwanjani wakiwa na assignment kubwa mbili. Kwanza kudili na Yanga, pili kudili na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hali haikuwa rafiki hata kidogo. Pressure ilikuwa kubwa sana. Nafikiri idadi ya mashabiki ambao walikuja haiwezi ikazidi 8,000. Lakini wanajeshi waliokuwa uwanjani walikuwa wengi kuliko mashabiki. Kwa maana yake ni kwamba tumecheza mechi katika mazingira magumu sana. Majukwani, kwenye pitch, hali ilikuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu tuna wachezaji ambao wana experience na waliandaliwa vizuri kisaikolojia, wakaweza kupambana na hiyo hali na kuweza timu kupata matokeo. Kwa hiyo huu ushindi ambao tunaosherehekea leo haukuwa rahisi ndani na nje ya kiwanja.
Ni hatua gani sasa mnazichukua baada ya zile fujo kufanyiwa?
Of course ni issue ambayo ipo chini ya ofisi ya mtendaji mkuu. Kwa hiyo sisi tunadili sasa hivi na kurudi nyumbani, tumerudi salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye mchezo unaofuatia wa ligi, lakini lazima ofisi ya mtendaji mkuu itafanya jitihada za kuwasiliana na CAF kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kilichotokea pale na nini tutegemee kwenye hatua ya makundi.
Sawa, Ali, mmepangwa kuelekea mmefanikiwa kupita group stage.
Msafara unaniacha kaka.
Mmefanikiwa kufika group stage ya kombe la shirikisho Afrika.
Swala la mwisho hili.
Mipango ikoje kuhakikisha mnawakata kiu mashabiki wenu na performance inakuwa nzuri huko?
Young Africans ina wachezaji bora. Wakati nikilisema hili wengi mlikuwa kama mnanibeza. Sisi tuna wachezaji bora ambao wanaweza kucheza dhidi ya timu yoyote ile Afrika. Sasa kwenye hii hatua ya makundi, sisi focus yetu sio kumaliza nafasi ya pili. Tunataka tuliongoze hilo kundi la shirikisho na ikiwezekana mwaka huu sisi tucheze nusu finali. Tuna huo uwezo. Hebu nikumbusheni nyie timu ya Tanzania ambayo ilishinda Uarabuni ndani ya dakika 90, timu ipi hiyo?
Dar es Salaam Young Africa.
Wajibu hao waandishi, timu gani?
Dar es Salaam Young Africa.
Sasa mkiwa mnaiandika Yanga, iandikeni kwa heshima. Ndio timu pekee Tanzania ambayo inaweza ikaenda Uarabuni na ikashinda mechi dakika 90. Hamna timu nyingine za kufanya hivyo.
Ali Kamwe, kwa kifupi.
Kwa kirefu hicho.
Kipindi mnaondoka Dar es Salaam kuelekea Tunis, wengi walikuwa wanawabeza, mlikuwa mmewakatia tamaa kwamba hakuna mnachoenda kufanya, mnaenda kukamilisha ratiba. Ikiwemo swaiba yako, rafiki yako, msemaji wa Simba Ahmed Ally. Una nini cha kumwambia mara baada ya nyinyi kupindua meza?
Je, ni